Kwa majina naitwa Bwana Frank Mwilongo, ni mkuu wa operation wa hii kampuni yetu ambayo inaitwa Road Logistics hapa bandarini. Sisi tunapokea kopa kutoka Zambia na Kongo, na jana kwa bahati mbaya nilisikia ile clip ambayo inatembea mtandaoni. Kwa kweli nimesikitishwa sana, kwa sababu utaratibu uko hivi: gari inapoingia kutoka nje ya bandari inatumia masaa 24 peke yake kuwa offloaded, kushushwa ndani ya shedi letu hili. Uzuri ni kwamba watu wa TPA wanatusaidia sana kwa kutupa mashine zao. Kwa siku tunapokea mpaka mashine 3 au 4, kwa maana forklift ndogo hizi. Lakini kwa sisi vile tuna forklift zetu. Tuna forklift na sisi mbili ziko ndani. Kwa hakuna gari haijawahi kutokea gari likakaa hapa zaidi ya masaa 24. Normally likiingia kutoka nje ni masaa 12, likiingia ndani within 12 hours tunakuwa tushashusha tayari. Kwa kweli nimesikitishwa, lakini uhalisia sivyo hivyo. Tuko vizuri katika kushusha mizigo yetu.
Na kwa maana hiyo nataka uiambie jamii kwamba zile habari zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii na hizi zinazosikia sikia kwamba kuna foleni watu wanakaa mpaka siku 3 hazina ukweli wowote au ikoje? Fafanua kidogo.
Kwa kweli zile habari zina kweli wote, kwa sababu hata nikuoneshea kuna hizi document zetu ambazo tunazo. Yule dereva ambaye Omari aliingia hapa bandarini, aliingia tarehe 9. Tarehe 9 ilikuwa ni Jumapili. Alipita tarehe 9 Misugusugu, lakini hapa ndani aliingia tarehe 10. Na tarehe 10 mkiangalia document ya kupokelea mzigo ambayo hii alishushiwa saa 11. Kwa hakuna ucheleweshaji kwa kweli.
Wengine wanadai kwamba kuwepo kwa taasisi nyingi TBS, TRA, nini zote ziko zinataka kuthibitisha mzigo, hiyo ni sababu ya kucheleweshwa.
Hilo swali nafikiri ni swali la watu wa TPA zaidi, lakini kwa ujumla kwa sisi washikadau wa ndani hilo hatujaliona. Normally ikitokea wakati mwingine labda kutokana na breakdown na matatizo ya system ambayo yanatokea kwenye system yote, inaweza kachukua muda kidogo, lakini so far kwa this tangu nafikiri baada ndani ya wiki mbili hizi hakuna tatizo kama hilo, sababu hata system zimeimprove na tunashukuru sana watu wa TPA kwa kusaidia sana kwenye swala hilo. Yani kama mnavyoona hapa tunakuwa zinajaa sana magari mengi, lakini kwa sasa wameimprove sana yani.
Kwa jina naitwa Abdul Karim Khairuddin Jafar. Mimi ni mpokeaji wa hii mizigo ya kopa ambayo inaingia bandarini. Kwa kweli hizi taarifa sio za kweli. Kama nadhani document zinavyoonyesha, document ziko na taswira nzima inaonekana. Huyu jamaa ameingia, ametoka Misugusugu tarehe 9 na ameingia alfajiri tarehe 10, amepokelewa na taratibu kama taratibu ziko za kufuatwa, kama TPA wanazo taratibu zao. Baada ya taratibu kufika sehemu yake, ameingia kwa nafasi yake, ameshusha na ameshusha siku ile ile ya tarehe 10. Sasa hizo taratibu, uzushi anaotoa ama maneno aliyotoa ya kwamba tunakaa siku 4, hakuna siku 4 za kukaa gari.
Lakini kwa utaratibu ulivyo kwa sasa hivi mnakaa kwa muda gani?
Takriban masaa 24 mostly, masaa 24 mostly mtu anakuwa tayari kashaingia kashashusha.
Mmeingia mpaka
Tunaingiza gari zaidi ya 15 mpaka 20, inategemea na wao wenyewe watakavyoitika. Na kwenye swala la mashine, Reload kama Reload wana mashine zao na TPA kama TPA wanatufacilitate sana sana kwenye mashine. Tuna mashine ambazo tunapata hapa takriban 3 mpaka 2 kwa siku, na sisi tukiwa na za kwetu tukizichanganya hapa operation yote inakwenda smoothly kabisa. Kwa hiyo nadhani hizo sio vitu vya ukweli ambavyo ameongea huyu bwana Mambo. Yeah.
Jina naitwa Ahmed, ni manager operations wa Omar Awadh Transport, ambao ni waajiri wa yule bwana aliyehojiwa siku ile akatoa taarifa zile. Mambo Omar Mambo. Tumekuja hapa kutoa ushirikiano kwa mamlaka zote na kwa watu wengine wote tunaofanya nao kazi, wadau wetu wote. Tumetoa ushahidi wa tracking tuliombwa tutoe kwamba gari ilifika lini. Gari linavyoonekana ilifika hapa alfajiri saa 11 siku ya Jumapili alfajiri, ikashusha Jumatatu mchana na ikatoka hapa Jumatatu saa 10. Kwa hiyo ni masaa 24 takriban mambo yote hayakufanyika. Kwa hiyo tumetoa na karatasi za tracking na kuna video ya tracking ambayo tunataka tuiwasilishe kwa bandari ili labda wao iwasaidie kwenye uchunguzi wao na tuwasaidie kwenye mambo yao mengine.
Lakini nyewe wataalamu wa masuala ya biashara, nadhani kwa yeye kutoa taarifa ambazo kimsingi nyinyi inaonekana mnaziona si sahihi, labda kuna hujuma au kuna nini?
Siwezi kuwasemea wafanyabiashara wote.
Lakini kwa hivi karibuni sijawahi kuona kupata tatizo hilo kwa magari kuchelewa hapa kwetu kuja kushusha kopa. Sisi tunasafirisha kopa nyingi sana kutoka Zambia kuleta takriban tani 1000 kwa mwezi. Kwa hiyo zaidi ya tani 1000 kwa mwezi. Kwa hiyo jambo hilo ni changamoto, ni chache sana inayotokea, lakini hakuna inayozidi siku 2. Umeelewa? Na yale ni maoni ya dereva yeye mwenyewe. Yeye alisema siku 4 na tukujua sisi tulitakiwa tu prove siku 4 hizo ni kweli au sio kweli. Lakini sisi tuliona zaidi ni masaa kama 26, 27 toka afike hapa kushusha na kutoka. Kwa hiyo tumeprove hiyo na tuna document hizo ambazo ni tracking, picha zote za hizo tracking gari ilivyofanya toka imetoka Tunduma mpaka imefika hapa. Proof zote tumeziwasilisha na nadhani tuliowasilishiwa watazipeleka, itawasaidia huko mbele.